Generation inavyoelekea hivi sasa na inavyoenda, vijana wengi wanaongezeka. Inakuridhisha kwa namna ambavyo vijana wanafanya kazi? Wakati huu unaanza kufanya kazi, challenge yako kubwa ilikuwa miongoni mwa watangazaji ambao walikuwa pale pale East Africa. Namzungumzia Salama, and of course aliona mara kwanza kufahamu. Je, kwa sasa hivi generation ya hivi sasa kuna platform nyingi sana, wanakuridhisha na wanachokifanya ama bado vijana wanahitaji kujifua?
Ndio hivyo, hakuna kipimo rasmi, lakini wachache wao wanafanya vizuri, baadhi wanaleta shida kidogo, na ndio maana kuna wakati hata serikali ilitaka kufanya jambo kwa hizi online TV, kwa sababu sasa imekuwa kila mtu anafanya kazi anavyotaka yeye, kwa sababu tu anayo mic na kamera. So ikaleta shida kwa wale ambao wanafanya kazi kwa kufuata misingi ya aina ya kazi zetu hizi ambazo tunafanya za habari. Kwa hiyo naona ambao wanafanya vizuri, lakini wale ambao wanaenda tofauti, na ni kwa sababu tu sometimes kupata kupeleka habari uwe wa kwanza, lakini views na mambo mengine tofauti tofauti, numbers na nini, kwa hiyo naona kuna muda inawasukuma wao kufanya vitu tofauti, lakini wanafanya vizuri nawaona, na yeah, sio mbaya.
Kuna swali nataka ni share na wewe, samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini kuna wakati fulani kituo chako ambacho unafanyia kazi and of course umekuwa una icon pale, umeinspire vijana wengi sana. Kuna baadhi ya wasanii hamkucheza ngoma zao kwa muda fulani, sababu ilikuwa waligoma kushiriki katika tuzo ambazo nyinyi mliziandaa. Kuna kipindi mlikuwa mna tuzo. Hii story watu wengi waga wanakugusisha wewe, nafikiri maybe unaweza kuwa unasikia kwamba watu wengi wanakuhisi wewe ulihusika katika namna yoyote vile. Hii story ina ukweli kiasi gani, ama ni watu tu wana tabia za kuzuazua kwamba hahusika lolote lile?
Hizi story tu, si unajua social networks imetufanya tunakutana mtandaoni, kwa hiyo kuna mtu anaweza kuambia lolote akiwa popote. Au sio? Zamani ilikuwa mpaka mkutane, sasa nakutana na wewe wapi? Umeelewa? Lakini sasa hivi mtandao umerahisisha, tunakutana mtandaoni, unaweza kuingia kwenye Instagram yangu ukani DM unavyotaka, au kwenye picha ukaweka comment unavyojisikia, kwa sababu ndo tumekutana hapo, mtandao umetukutanisha. Tofauti na hapo ilitakiwa mpaka unikute uniambie bwana hivi na hivi na hivi na hivi, hutoniona kwa sababu inawezekana tusikutane. Kwa hiyo ni kawaida, na kwa sababu tupo kwenye spotlight, watu wanatuona, wanazungumza mambo kama hayo. Sasa mimi nitafanya maamuzi ya kituo kikubwa kama kile, nitaweza wapi bwana?
Wakati huo hiyo moment inatokea pale East Africa, wakina Diamond ngoma zao zilikuwa zichezwa, of course WCB Wasafi. Wewe binafsi ukitoa nje ya kazi ulikuwa nao kupoa washikaji wana mna roll kama kawaida, labda kupiga story bwana, hii ni ngoma nzuri sana, hii ni vile. Nikurudishe nyuma, wakati Diamond anaanza, nataka mwambie wewe ni mtu ambaye ulimfanyia interview na wakati ule ukimzungumzia Dulla ni mkubwa sana, unajua eh? Wakati ule ni watangazaji tulikuwa wachache sana, wako wachache sana katika hii game. Mlikuwa mko sawa na watu behind ya situation za kazini?
Yeah, of course, maisha yanaendelea kawaida, mnapigiana simu, mnakuwa busy sometimes, hamkutani, lakini haina maana ya kwamba watu ni maadui. Hapana, iko hivyo. Hizi ni picha tu za mtaani, watu wanazungumza mapenzi ya mtu na msanii wake, kwa hiyo mtu atatoa maoni yake namna anavyofikiria, lakini kiuhalisia maisha hayako hivyo. Yes.
Ikitokea mtu ana judge sawa, maisha hayako hivyo, lakini hatumuoni Dulla yule ambaye alikuwa anahoji wasanii wale. Maybe kwa maisha nitakosoa vizuri sana kwa brand ambayo unayo wewe. Wasanii fulani, watu ambao makali labda wapo katika A-list ya wasanii ambao wanahusishwa kwamba hamkucheza ngoma zao, wakisema mbona tuwaoni tena ukiwafanyia interviews kama zamani.
Yeah, mbona hata sasa wafanyiwi interview? Fanya interview si content, unataka nini? Hatufanyi interview kwa sababu tu ni fulani. Unaelewa? Content, wewe kama muhusika wa kipindi ama wa wazo fulani unafikiria kufanya nini, content inataka nini, uzungumze na nani kwa wakati gani, sio kwamba fulani, hapana. Umeelewa? Alafu kazi zetu wewe unajua tunakuwa na maproducer nyuma ambao wao ndo wana produce vipindi, wao ndo wanasema nani aende, nani asiende. Ingawa kwa raia ama watu ambao wanatufuatilia hawajui, wakimwona mtangazaji hapo wanajua huyu ndo kila kitu, ndo anamaliza vitu vyote, yeye ndo anashoot, yeye ndo ana edit, yeye ndo anahoji, nani, ndo picha ambayo wanaipata wananchi. Lakini kiukweli tuna watu nyuma, producers wanaitwa, ambao wao wana produce vipindi, wao ndo wanajua nani aende wakati gani, nani ahojiwe nini na vitu vingine kama hivyo.
Hebu niambie, siku hizi imekuwa kama utangazaji kitu rahisi sana. Mtu akiwa tu influencer katika mitandao ya kijamii, ana wafuasi, anachekesha, anaweza kuwa mtangazaji. Naweza kukupa mfano, Baba Levo ni mwanamuziki lakini sasa hivi amekuwa mtangazaji. Mwijaku alikuwa ni mwigizaji, sasa hivi amekuwa mtangazaji. Kwako wewe unadefine vipi kwamba fani ya utangazaji kama imekuwa nyepesi sana kiasi kwamba mtu akiwa na influence fulani tu anaweza kuwa mtangazaji? Je, ni sawa?
Utangazaji ni sanaa, lazima mtu awe na sanaa ya utangazaji, sababu ni uwasilishaji wa taarifa ama jambo fulani kwa anayekusikiliza ama kutazama. Namna gani unawasilisha kwake, ndo tunavyotofautiana hapo. Kuna mtangazaji huyu na yule na yule na yule. So unaweza kuta aina ya watu ambao unawasema wana uwasilishaji mzuri, wana vipaji, kwa hiyo wanapewa nafasi katika eneo hilo kama watu ambao wana sanaa ndani ya kile ambacho wanafikiria wanaweza kukifanya. Kwa hiyo kikubwa ni kupata tu hizo course ama kupata miongozo ya kazi ambazo tunazifanya, kisha wanaendelea kufanya kazi vizuri tu, kwa sababu sisi kazi zetu mara nyingi ni unatakiwa uwe na ni kazi ya sanaa, unajua. Kwa hiyo lazima uwe na kipaji. Tofauti na hapo hata wewe mwajiri mwenyewe hawezi kuchukua, kwa sababu utakuwa huongezi kitu kwenye station yake.
Sawa. Tuangalie mziki wetu sasa hivi. Tumalizie maswali mawili ya mwisho. Umekuwa ni wimbo kwamba wakina Burna Boy wamekuwa wakubwa sana, wakina Wizkid wamekuwa kubwa sana Tanzania, tuna wasanii lakini hatuwaoni kufika katika zile levels. Umehudumia industry ya muziki kwa muda mrefu sana. Of course umekuwa producer, presenter mkali katika entertainment kwa muda mrefu sana. Kwako wewe kitu gani ambacho kinawakwamisha maybe wasanii wetu tusione katika zile levels za kina Burna Boys? You understand? Nikurudishe nyuma kidogo pia, Mr Flavour ashafanya interview Nigeria, akasema kwamba wa Nigeria wao ni kama wana ubinafsi. Ukimwangalia Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kule Nigeria, lakini hawampi airtime. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza Mr Flavour. Kwako wewe in general, unaona wasanii wa Tanzania maybe au muziki wetu unakwama wapi kufika katika zile levels za Nigeria, ngoma zetu kuplay kama sisi tunavyoplay za kwao, na kufika levels za international za kina Chris Brown kwamba collaboration ama kufanya remix za ngoma za Tanzania, tunakwama wapi?
Singependa kutumia neno tunakwama kwa sababu hakuna kinachofanya tukwame kitaalam. Kwa hiyo ni vile tu njia ambazo tunazitumia kuenda huko tunapopasema. Lakini kwa maoni yangu binafsi naamini kwenda kimataifa au kufika hizo level za watu uliowataja inahitaji uwekezaji mkubwa sana. Umtaja mtu kama Burna Boy, anafanyaje kazi zake, anatayarisha vipi miziki yake, video zake anafanya vipi, anawekeza kiasi gani kwenye kazi zake. Uwekezaji ndo mchongo. Kama uwekezi, maana yake kulifikia soko la kimataifa ni mtihani kidogo. Una release kazi inaishia hapa hapa, hauendi hata kuisupport hapo Nairobi tu Kenya. Unaelewa? Lakini kumbe unatakiwa uende mbali zaidi. Je, tuna ma managers ambao wanaweza kusambaza miziki yetu nje ya mipaka ya Tanzania? Ama managers wetu wanamaliza kazi yao hapa hapa? Kama wa hapa hapa hawezi kutupeleka mbali, je, hawezi kujoin hiyo nguvu na manager fulani kutoka SA hapo ambaka promote mziki wako mitaa ya huko, ukanda wa huko? Kwa hiyo mambo ni mengi, kufika kimataifa si story tu. Tukiwa uwekezaji, tuwekeze, tufanye kazi kubwa kweli kweli. Tofauti na hapo tutaendelea kufanya kazi zetu za hapa hapa tu. Thank you.
Mimi nakushukuru kwa simu yako.
Asante.